Hello again, hello again. Sitakosa kushukuru wale wananisubscribia. Mnafanya jambo ya maana kabisa ili ujumbe inafikia watu wengi. The more you subscribe, the more inafikia watu wengi. The more you like, the more inafikia watu wengi. Today is a good Sunday and with many things. Since yesterday tangu niliwatch Dangulo nikakuja hapa na watch Fred huku nilikasirika mbaya sana. If chief anatumia sura ya Dangulo, anatumia nguo za Dangulo, anatumia sauti, yani huyu ni mchai kala gani? Hadi sauti. Unajua hiyo kitu nilishtua sana. Nilishtuka nikiona kitu kama hiyo. Hii vita sio vita ya sasa, ni vita sijui unapigana na nguvu kinguvu bunduki kwa huyo hao watu. Kama unataka kifo yako enda na bunduki. Hii vita sasa inashinda only water bwana. Lakini haitashinda Mungu. Kama yule jamaa anatumia sura ya sasa Sai Chisaka na Ibra, kweni makini sana. Manake sasa hii mmeshajua mnafanya kazi na nani na mnapigana na nani. This is very dangerous. In the Bible imeandikwa God help those who help themselves. Hata unaona hizi muganga, hizi dawa wanatumia, Mungu ndiye aliyotengeneza hizo madawa na Mungu alijua zitakuwa watu kama hao watakuwa. Sasa kuna njia ya kupigana na hao watu. We pray and also we need to find out dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. Huwezi zima, huwezi washka moto alafu tena unaongeza moto. Moto ikiwaka, mtu akianza mbaya, malizana na yeye mbaya. I'm very sure tukizidi kuombea hawa watu. We have a daktari here called Daktari Mkali. Ajai huwa mtu anakusaidia tu. Why can't you come with an idea of searching this daktari wa NGB? Tusaidie kwa hii jambo. Avurute hao watu au huyu chief. Amuguze tu ili asibadilike, auliwe tu physically. Avurute chief. Avurute tu huyu chief akuje mali public. Hata kama nataka nini tutampea. Tunatumia pesa na yule manake achuki pesa kwa M-Pesa. Tutamtumia pesa, mwenye atampelekea atampelekea. So long as tuwe Mama Sifuna, Mama Malindi na chief. Na tuanze na chief. Then tuende kwa Mama Malindi. Then Mama Sifuna. Ni kwa sababu Mama Malindi yeye kazi yake ni rahisi, atapatikana atauliwa live live. Lakini tuanze na chief. Chief is the most, chief na Mama Sifuna are the most dangerous. If someone using mwili ya mtu, mimi ni Simeon hapa. Sasa tuseme huyo chief ametumia mwili yangu, alafu nionekane kwa Ibra, na najua Ibra ni juu ya jai niona, na Chisaka pebia jai niona, mafans peke yake ni wameniona. Chief atumie mwili yangu. Leo ametumia Dangulo, kesho atatumia fan, atatumia hata Emily, na mutaua Emily. Sasa we must be very careful hapa. Sasa tuseme chief I'm taking example from me now. Chief ametumia mwili yangu na nionekane jana pale. Si ningeuliwa mimi? Kama angekuwa Dangulo ametumia nini ya Dangulo. Manake mimi venye niliona hiyo picha nikapiga Dangulo immediately, nikamuuliza kwani Dangulo uko wapi? Ati mimi niko Lamu. Uko Lamu na Chisaka na Ibra wako wapi? Manake nimekuona kwa channel ya Chisaka na Ibra. Ni ai. Dangulo akanambia ai. Akanambia ai, nitumie hiyo kitu. Si ndio nikatuma. The man ali surprise, alishangaa.
Sasa ndio akasema, ai, kumbe hii kitu niendelea hapa, ndio maana nasikia kuchoka choka, nimesahau kunywa maji, nimesahau kunywa dawa na iishi. Nakumbuka chief alisema pale vizuri, the more anatumia sura ya huyu Dangulo, alisema kutumia hiyo sura imemgharamika sana, amegharamia kutumia hiyo sura. Nisa, the moment anatumia hii sura ya Dangulo huku, the more Dangulo anaumia. So this is imekuja dangerous kama mbaya mbaya. If that daktari Anjibi atatuelewa hapa, avurute tu chief, alete mahali public, amuguze tu ili asibadilike, alafu auliwe live on camera, hiyo itakuwa sawa. Lakini ikienda hivi hivi, my friend, unaelekea mahali pabaya kabisa. Ikishindikana mimi naama Kenya, maana sitaki hata kuwatch hizi vitu sasa. It is just becoming very dangerous. Alafu kuna kitu inanishangaza hapa. Wakati Dangulo alibebwa na gari na DCI, wakaenda kuweka hizo ma hidden camera. Kitu inanishangaza hapo ni mimi nilipigiwa simu na watu wengi, track simu ya Dangulo. Nikaenda pale nikaongea na DCI wawili watatu hivi, wakasema tracking this thing we need to have data. Sio hii data tuna view alafu tuna watch nayo, sio hiyo. Kuna data nyingine ya tracking. Sasa na akaniambia si hii simu iko tu Lamu bwana, hii simu iko Lamu. Sasa by then kuna DCI wengine wakina Steve walikuwa nayo hapo, hao walikuwa hawakuwa wanaonekana kwa kamera. So wakati hii simu ilikuwa inatrackiwa, ilikuwa inaonyesha Dangulo ndiye ako na simu. Sasa wakati Dangulo tu ulipata Dangulo alipatikana, alikuwa anakuja, anakuwa kuja pale. Wakati Steve ameenda pale akang'ana na wale watu, wakachukua mtoto kwa Redman. Dangulo hivyo hivyo ametokea, amejitokezea. Sasa Dangulo yeye anasema simu aliacha kwa nyumba, na wakati simu ilikuwa inatrackiwa hakuwa nayo. Hata wakati hiyo simu ilikuwa inatrackiwa, hata Steve mwenyewe alisema hiyo simu iko hiyo round hii, iko hii area. Na huyu Dangulo wakati nilipiga hiyo simu sikumpata, ni kama mtu mwingine alikuwa na hiyo simu. Baadaye baadaye simu ikakuwa mteja, kidogo kidogo ikafunguliwa tena line busy. So hiyo kitu imetusumbua akili sana. How can this chief do such kind of stuff kwa Dangulo? What should we do? We should take action on this. Sio hivi hivi, take action. Kuomba ni hiyo ni let's put kuomba ni first priority. Lakini we need to have plan B. We need also to have plan B. Yes, Biblia ni kila kitu, Mungu ni kila kitu. But we need to have plan B. That's my option. Mimi nitapigia huyu daktari ya Brighton the PN, anipigia Angie B, anipe hiyo namba ya daktari yake. Bas tuanze na hapo. Otherwise, let's keep on praying for Dangulo and his team. Thank you. Don't forget to subscribe.